Niambia yeye utakuwa unaziosha, lakini kando na kuziosha utakuwa unalala na hizo mbwa.
Ah, how many dogs?
They were three.
Wow.
They were three dogs.
Hapa Kilimani tu.
Hiyo gari kuna siku nilichungulianga tu nikiwa kwa balcony ya kitchen. Hiyo gari ilikuwa inatoanga wrapped bodies zimefunikwa na karatasi. So hizo wrapped bodies ndio with time ndio nikakuja like wakiongea walikuwanga in partnership with a mortuary. Kuna wale watu wanakuanga wamedisown watu wao wenye wamekufa. So walikuwanga in connection with those people. Mili kama hizo wanachukua, wanakuja ndio wanaweka huko ndani wanakula. So hapo ndani ndio ulikuwa unapatanga wameenda and then they start doing their things. So I never knew walikuwa wanafanyanga rituals.
Usiku.
Yeah.
Wa?
Takusalimia and then I don't know where the dizziness was coming from. You fall asleep and then watakufanyia tu vituko.
After amekusalimia. So once anakusalimia unalala.
Yeah, like you will lose your consciousness.
What? Umesema this nyama ilikuwanga ya watu.
Mm. Hii nilikuja kujua later venye niliona
Hii nyama kama umeipika for how long?
Nikiwa nimekaa sasa mwezi imeisha. Unajua you never know.
Ukipikanga nyama za watu.
Mm.
Pia ulikuwa unakula hizo nyama?
Mm.
Eh.
Alafu chini kulikuwa na mitungi.
Yes.
Mitungi ilikuwa na damu.
What?
Mi sikuwa najua hiyo damu ni ya nini.
What?
Only to come to know after they sacrifice people their blood. Huko ndiko walikuwa nayo kwa mitungi.
What?
Sasa like damu yangu yenye na bleed wanaisuck na midomo yao alafu wanaweka kwa chupa.
Jesus.
It's sometime there is a point yenye niliambiwa, nilipewa chupa moja ya like hiyo damu ni siku ya kwanza niliwekewa alafu nikapewa nikunywe mimi mwenyewe.
Jesus Christ. Hii damu yako ya periods. My God.
They were holding some things like this. Sijui nini hizo walikuwa wameshika and then wamenisurround.
Usiku.
Yeah.
Wakiwa wangapi wamekusurround?
They were around 7 or 8. Ukileta an employee huko hafai kulast more than 5 months kama hajakuwa sacrificed.
What?
Na sasa nikienda kupeleka damu yangu, the way they are sucking me, I will even find men or people and I will also have those ladies wote, I'll have to suck their private parts.
What?
Wote.
Jesus.
But I've slept with them. They have used me. They have tortured me. Leave alone sasa hata huyo au bishops. Father, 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 a father. Father wa Catholic.
Pia alikuwa anakuja huko.
Father wa Catholic.
What?
No priest.
Wanakuja kukuhaya.
Yeah.
What? Welcome back, KG family, and thank you for new and returning subscribers. I don't take your support for granted. I believe you are learning or you have been learning from every video, every story, testimony we upload here. And today in our show, we have this amazing sister who is ready to share a shocking story. Shocking, by the way. Ni very shocking. Yani hata mimi nilisikia mara ya kwanza nilikuwa like, what? Huwa ina happen Kenya? Kumbe ni vitu zina happen. Ni vile tu hujui, but kuna wale watu ambao wanapatana na hizo vitu zina happen. Unaweza ukadhani jokes ama ni jaba, but wait until utakutana nayo ama itakuhappenia. Yes, life is spiritual by the way. But before I introduce my guest to you, kama uko pale nje na maybe we ni kijana umeweza form 4 ama we ni mama uko na mtoto na ako pale nje na unashindwa atasomea nini. Hapa hivi tuna offer courses, computer, photographer, videographer ambaye mtoto wako anaweza kuja ama we pia unaweza kuja tu usomee huku kwetu and we promise you utatoka hapo ukiwa na experience. Maana kando tu na kusoma, pia we maybe utakuwa one of our producers, Maybe before utoke utakuwa maybe umefanya video zingine zimeonekana hapa kwetu, watu wameziona. So utatoka hapa ukiwa na experience. Sio utatoka hapa uanze kuhangaika kule nje. Utaenda ukiwa ready kufanya kazi. So contact us through the number ambazo zinapita kwa screen and tutaongea more. Utaongea tu na mimi direct, okay? And I promise you, hauta regret. Now, kama unakuwa unashindwa KG, hizi story shocking unatoa wapi? Watu wako kushare hizi story. Now, it's about time I introduce my guest akaweze kushare hii story, mwenyewe ukaweze kuisikia kutoka kwake. Karibuni good people. Hello sister.
Hello, poa
Mambo? Chukua uzito. Uko poa?
kabisa.
Kwani baridi ama nini?
Ah, niko salama, niko salama kabisa.
Naona umefunika paka mikono. Uko poa? Karibu.
Only that I don't like greeting people.
Oh, so why?
Hiyo salamu. Salamu iko na vitu mingi.
So utakuwa unatueleza, si ndio? So karibu sana. Ningependa tu ujipe nguvu. Usikae tena ni kama unaenda. Jipe tu nguvu. Watu wanataka kuona, wanataka kuona your vibe, watu wanataka kuona at least umechangamka, si ndio? So before we go far, ningependa kuweza kujiintroduce kwa viewers. After there tuanze your story. Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Charlene Wanjiru.
Yeah, hatusikii. Hatusikii majina.
Oh, kwa majina yangu naitwa Charlene Wanjiru. I am only 21 years old. Na nimetoka where I'm born, I'm from Kirinyaga but live in Nairobi.
Okay. Hapa Nairobi unaishi wapi?
Nakaa side za Rongai.
Wow. Rongai, Rongai kukoje?
Kuko salama.
Okay. Rongai mnatushindia nini?
Ah, Rongai hakuna mazuri, hakuna mabaya. Kuko tu kumetulia. Jua tu sana.
Kunanyesha. Oh, jua pia iko huko. Si huko ni Umasaini ama?
Eh, sasa jua iko kwa wingi sana sana.
Okay. Najua uko na story nzito ya kushtua by the way. Mimi wakati umetuambia na director wangu naona paka akashtuka. Akashangaa hizi vitu zina happen. So ningependa tu tuanze story yako. Wewe ni wa wapi? Tukiendelea hivyo mpaka tufike yale ambayo alikupata maishani, maana uko na maumivu rohoni, lakini leo yatoa yote, si ndio? Karibu sana.
Asante.
Yes.
So mimi nimesomea Kirinyaga. Okay, nimezaliwa Kirinyaga.
Okay. Yes.
Nikasomea Kirinyaga my primary, my high school.
Okay.
Now that tulikuwa tunaishi huko Kirinyaga where my dad ndiko alizaliwa na my mom.
Okay.
So nikasoma primary nikiwa nasomea Alba. But okay, ndio nifike Alba nimekuja kwenda venye tulikuja Nairobi. Before I was in a local school, a village ilikuwa inaitwa Mustard Seed Academy.
Okay.
Halafu nikatoka huko nikiwa class 2, my dad akahama akaenda side za Mwea.
Okay.
So from there ndio because kuna kazi alikuwa amepata nini, so tukahave kumove mpaka Mwea.
Okay.
So nikasoma from class around class 3 hapo mpaka class 5. So at that point my dad was kind of stable.
Okay.
So nikaenda boarding school kutoka class 6 mpaka class 8 nikasoma boarding.
Okay.
Although kuna obvious kuna zile struggles lakini haikuwa sana.
Yes.
So kufika nikapita, I passed in my KCPE and I went to an extra county school in Mutira Girls.
Okay. Okay.
So nikiwa form 2, my dad alikuwanga okay, before nikiwa around primary ni venye sasa alikuwa amepona. My dad alikuwanga amepatanga accident ya mguu na akakuwa admitted Kenyatta, akaekwa chuma kwa mguu.
Okay.
So hapo we got well wishers na bado nikaendelea kusoma.
Okay.
So nikiwa form 2, my dad akapatanga accident tena. Juu yeye anafanya kazi ya bodaboda, alikuwa anafanya kazi ya bodaboda ya akapata accident tena, ule mguu ukagongwa tena.
Okay. Na nduthi. Okay. Wow.
Kugongwa tena akapata kidonda around this place.
Okay.
So hiyo kidonda anaenda hospitali, anarudishwa operation, Nenda hospitali, operation. Na at that time my mom hakuwa na job. So my dad ni yeye, despite yeye kuumia and everything, anakumbuka bado kuna watoto.
Okay.
Lazima ang'ang'ane ndio tusome, we do everything.
Mm-hmm.
So my dad yule mguu alikuwa amefungwa bandage kwa mguu, but atang'ang'ana na hiyo uchungu aende job.
Mm-hmm. Mm. Mm. Yeah. Mm-hmm.
Hata kama ataenda maybe for 2 or 3 hours, ataenda ndio apate do.
Mm. Apate do arudi.
But sasa ilifika to a point now nimeingia high school, niko high school, school fees ni mingi.
Mm. Yeah.
Ile mguu itabidi kwanza eke pending mambo ya matibabu kwanza atusomeshe, because I'm the first born but we are four.
Mm-hmm. Wow.
We are four girls.
Mm-hmm.
So tukiwa hapo nyumbani unapata ameenda job, alafu anaenda for 2 hours, anarudi kwa nyumba. Kwa nini? Ile mguu inauma.
Mm. Mm.
Ilifika to a certain point anakunywa tu painkillers, and then the painkillers, they are useless, hazimsaidii.
Mm.
So anaenda analala, lakini atalala, atakuja alale alafu aamke tena arudi kwa job.
Yeah. Yeah.
So hiyo kitu ilimfanya akose kwenda matibabu, angoje mpaka nimalize shule. Now that mi ndio nilikuwa high school and then the rest walikuwa primary, alafu kuna wenye hawakuwa wameingia shule at that point.
Mm. Mm-hmm.
Mimi I tried my best, nikamaliza high school and nikapita.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
After kupita, so my dad akaona juu ile mguu ilikuwa imefika mahali imeanza kuturn, ikaanza kukua black, akaanza kuambiwa akikosa kutibiwa itakatwa, and hakutaka kulose mguu yake at all, at all, at all.
Yes. Yes. Mm-hmm.
So wenye but yeye pia alikuwa anataka like niendelee na masomo yangu.
Yeah.
So nilikuwa nafaa kwenda kusoma law shule.
Mm-hmm. Mm-hmm. After high school.
Yeah, nilikuwa nafaa kwenda kusoma law.
Mm-hmm. Yes.
Na nikajoin kwanza Kenya School of Law at first.
Mm-hmm.
But then I had to defer because imefika point my dad ndo hii mguu ishakuwa, kwa hiyo kidonda ilikuwa isha turn black, the black was all over the leg.
Yes.
Na akaambiwa ikishikana kabisa it will atakuwa na option, atahave kukatwa mguu.
Yes.
So mimi masomo yangu hapo ndipo nikadefer shule, and then that is when I started my life now nje.
Mm-hmm.
So hapo ndipo in the middle of kukaa home nikaona now we are struggling all of us.
Mm-hmm.
Mom hayuko job, my dad anasukumana na mguu, niko na siblings wanafaa wasome, mimi ndio wa kwanza.
Mm. Yes. Mm-hmm.
So nikaona the best thing I'll have to sacrifice myself ndio wengine my sisters at least waendelee kusoma, alafu pia my dad aweze kupata matibabu, and then nyumba kumbuka tunalipa, si ati tumejenga, ilikuwa ya kulipa.
Mm. Yes. Mm. Sure. Yes. Yes. Yes.
So and that is where now mi niliamka tu in the day.
Mm.
I had a friend of mine tulikuwa tunasoma naye shule.
Yes.
Those people, they were rich. Okay, ile yenye mpaka ukiwa high school unaona hawa wamekaa vizuri, si kama nyinyi, they are not struggling kama nyinyi.
Yeah. Wanakula fiti, maisha iko fiti.
Iko poa kabisa.
Mm.
So mimi kuna ile venye mlikuwa mnaformingi groups ama mkiwa shule.
Yes.
Me, I used to use my dad's phone tuingia hizo groups.
Yeah.
So na nikaezanga kupata na wao tunaongea nini nini. So ndio mi nikaandikanga suggestion tu kwa hizo group za shule, kama kuna mtu anaweza pata vacancy ya job aniambie, I'll appreciate.
Mm. Mm. Yes. Yes.
In the middle of that ndio ule msichana mwenye nakwambia they were good, they were financially stable, akani textingi ile kuni DM, akaniambia there is a job, hii job ni ya house girl na iko in Kilimani.
Mm. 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 Yes.
So and then there is that ile yenye mnaambiwa in Kilimani watu wanalipwa poa hata kama ni house girl.
Mm-hmm. Yes.
So mimi nika have to kunegotiate na my parent.
Mm-hmm.
My dad alikuwa na feel that pain, hakuwa anataka. My dad alikuwa against me going to andika watu house girl. Akaniambia, alikuwa anasema hata kama tuna struggle, let us just struggle, lakini mimi sitafurahia ukienda kufanya kazi kama house girl.
Yes.
But nikamwambia, "Dad, right now that is the only available job na hakuna option yenye tuko nayo at the moment.
Yes. Yes.
Sahii ndo hii uko hapa kwa nyumba, uendi kazi juu ya mguu.
Yes.
My sisters ndo hao wako shule, lazima waende shule.
Yes.
Mom hana kazi and we don't have anywhere that we can depend."
Yeah.
So that is where now ili have to akakubali, though alikubali na ile
Shingo upande.
ananiambia, "Charlene, kama unaweza hata tutafute tu kazi huko around yoyote tu, hata kama ni vibarua uende venye umekuwa ukienda." But sasa shida ya vibarua ulikuwa unapata tunaenda, but utapata mtu akulipi.
Yeah.
So mimi nika have to kwenda kwa hiyo job. Nikaenda nikaingia kwa I was placed in Kilimani. The home was on compound, like it was a rich place.
Yes.
So mimi kwenda nilikuwa najiambia, "Ah, nitaenda na hawa ni watu wenye watanilipa vizuri."
Walikuwa wame offer how much?
Walikuwa wameniambia they will be paying me 40,000.
40. House girl. Hauko question 40,000 na ni house girl.
Me never questioned because mimi niliambiwa Kilimani watu wanalipanga hata 50,000 being a house girl.
Kwa sababu huko ni kwa masosi, matajiri.
Yeah.
Okay.
Alafu nilikuwa naenda kwa mtu alikuwa mtu mkubwa. It was not just a person.
Wow. Okay.
It was a big person, a very business, ni mtu alikuwa mkubwa like in business, in everything, a very big person.
Okay. Okay.
So mimi I was even happy going there to kufanya job kama house girl.
Yes. Yes.
So mi nikaenda kuingia kwa nyumba, nilienda nikapata the wife, nikaenda nikapata bwana yake. They even had kids.
Huyu mdemu ndiye alikupeleka tu bado?
Si aliniconnect akanipea namba nini nini.
Oh. So ulijipeleka after umepata namba.
After nipata namba hata alinitumia mpaka fare because sikuwa na mpaka fare ya kwenda.
Wow.
So mi nikaenda. So mimi siku ya kwanza mi nenda nikapata mpaka kuna watoto, like nikiingia hivi mi nilipata it is a family, a whole family.
Yeah.
I never knew that hawa watoto they are there for that time nikiingia for welcoming, nione it is a
A family house.
family house. So mi nikaingia siku ya kwanza, nikaambiwa yes, kuna job. Nikamwambia job yako ni gani? Ni ya nyumba. Akaniambia hajakosea, kazi yako ni ya nyumba and other more jobs.
Yes. Yes.
Which hizo tutaongea tu with time.
Yeah.
Mi nikamwambia ni sawa. So mi hiyo siku ya kwanza si ni kuna familia, kuna watoto.
Yeah.
Nikaenda nikaanza kufanya tu hizi kazi za nyumba.
Okay. Ulianza na nini first?
So nilienda nikaonyeshwa kitchen.
Okay.
So kwenda kitchen nikaosha vyombo, nikaanza kuonyeshwa every part hivyo hivyo.
Aha. Yeah. Yes.
Kumbe jioni ndio walikuwa wanangoja wale watoto waende. So wale watoto wakaenda. When those kids went, so that madam akaniita. Akaniambia nimefurahia, at least nimeona una catch up haraka and you are doing good. Lakini as I told you earlier, kazi yako ilikuwa ya nyumba and other jobs.
Yes.
Nikamwambia so hii other jobs ndio mi sikuwa najua ni nini. So akaniambia kwa hiyo kuna mlango ilikuwanga locked hapo. Kwa hiyo door ilikuwanga like it was a room. In that room kulikuwa okay, there were two rooms zenye like hizo rooms ukienda huko, hata ukienda kama house girl mi hawakunipeleka, zilikuwa locked.
Zimefungwa.
So akaniambia hii alikuwa mpaka ameziname A1 na A2.
Okay. Wow.
Akaniambia unaona kuna hiyo room yenye imeandikwa A1? Nikamwambia yee. So nataka uende kwa hiyo room and do the necessary.
Yes.
Nikamuuliza the necessary ni gani? Akaniambia uliambiwa unalipwa pesa ngapi?
Nikamwambia 40,000.
Yes.
Akaniuliza, do you think 40,000 ni ukuje then you just wash vyombo nyumba alafu you ni hivyo?
Na tunguo labda. Mm.
Nikamwambia, "Kwani kuna kazi ingine apart from that? Because according to how I know mambo na house girls, that is what usually happens, ni mambo tu na nyumba, there is nothing else."
Yes. Mm.
So mimi nikaenda nikafungua hiyo A1, akaniambia hebu fungua hiyo A1, nikaenda nikafungua A1, kuna umbwa.
Yes. Uh-huh.
So mi kwanza, okay, mi hata nilidhani maybe ni kuosha dogi, naonyeshwa umbwa nioshe umbwa.
Mm. Utakuwa unaziosha.
Hii hata sikuwa naona ikiwa kitu kubwa juu nilikuwa najiambia kama ni kuosha dogs, they are used to being washed, so like kama ni kuosha nitaweza tu kuziosha na ni hivyo tu.
Yes. Yes. Mm. Sabuni tu na maji. Mm. Mm.
Nikamuuliza, oh, I was like, oh, pia nitakuwa naosha hizi umbwa? That is what I asked that lady.
Mm. Mm.
Akaniambia utakuwa unaziosha, lakini kando na kuziosha utakuwa unalala na hizo umbwa.
Okay. Mm. Ah.
So nikamuuliza, mimi nikuwa nalala na umbwa?
Mm.
Akaniambia yes.
Mhm.
Akaniambia unaona venye umeingia hiyo gate, there is nowhere mahali yenye utatoka.
Mm. Mm.
Juu si unaona everywhere is closed. Mwenye anakubalishwa kutoka ni either mimi or the man of the house, ama mwenye utakuwa unaona wakiingia huko.
Yes.
We are not only two, we are a group.
Okay.
Nikamwambia okay. Nikamuuliza sasa umbwa unalala nazo aje? Nikamuuliza naenda kulala kwa hiyo room, that will be my room ama what is not.
Mhm. Mhm.
Juu mi, okay, I was even intensified, ile nimekuwa tu shocked kulala na umbwa.
Kwa room moja ama kuna kitu ingine?
Mi nilimwambia sasa nitakuwa nalala na umbwa, like nilimuuliza na mattress yangu nitakuwa unaniwekea hapo ndani.
Eh.
That is what I asked that lady.
Yes.
Akaniuliza aje, umewahi sikia wapi mattress inawekwa kwa room ya umbwa? So mi nikamuuliza, and how will I be sleeping there, kwa floor? Akaniambia this is your work, you'll be having sex with those dogs.
What?
So mi hapo nikamuuliza, no, and how will I be able to be doing sex with dogs?
Yes.
Si binadamu.
Yes.
Akaniambia you will have to do it.
Mhm.
Sasa imefika point nikamwambia mi I can't do that.
Yes.
Nikamwambia mimi tafadhali, mi according to the way nimelelewa, nimereziwa, sijaiona mtu analala na umbwa na sijailala na umbwa.
Mm. Yes.
So that will be hard for me. You can do this, you deduct my salary, unipe tu yenye utakuwa unanilipa ya nyumba, hii ingine ya umbwa kama kuna mtu utapata wa kuwa analala nayo, alafu unamlipa, unampea.
Mm. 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 Mpe. Mm. Yes.
Akaniambia mi si mjinga nikikuita huku na nikikwambia that amount of money.
Mm. Mm.
Na sitaki, sikuwa nataka wafanyikazi wawili.
Mm.
I only wanted one worker.
Yes.
Na saa hii as we are talking, saa hii ni saa ngapi?
Mm.
Saa 2.
Mm. Usiku.
Yeah.
Mhm.
Nataka uende kwa hiyo room. Si ushapika? Sikuwa nishapika. Tutajisavia. We don't need you to serve us for today. Nataka uende kwa hiyo room. Mimi sasa mimi nimeenda kwa room na wamefunga. These dogs, they are like trained. Zinajaribu kukuja kuni like kuni nini nguo hivi. But mimi unaona niko like hapana, like niko I'm trying to cover myself up.
Mm.
So that is where venye alisikia zilianza hiyo kushout hiyo woo woo woo.
Mhm.
So I never knew that that was their communication skills with the dogs.
Mhm.
So umbwa venye zilianza kushout akaniambia I can see you are disturbing. Alafu ni kama there was a CCTV in that room.
Room.
Eh.
Mhm.
So venye waliona like tunasumbuana nazo, akaniita. Huyo mama akaniambia tusisumbuane. Toa hizo nguo zote hapa uziache hapa nje. Nikamuuliza nitoe nguo? Akaniambia toa hizo nguo uweke hapa. Sikwambii mara mbili. Hapo akiniambia hivyo, amenishikia kisu hapo. Sasa mimi kitu ya kwanza naogopa familia yangu, nahurumia. Sasa what kenye huwa ina hit kwa akili yangu every time yenye hata niko stress ama time nimeenda kutafuta kazi, my dad and my siblings.
Mm. Mhm.
Nikatoa nguo, nikaingia kwa hizo dogi.
Mhm.
They tied me. Hiyo room ilikuwa na poles.
They tied my hands na miguu part ways. And that was the usual thing that they used to do to me. Mpaka ikafika point sasa nishazoea, hata sing'ang'ani na wao, sibishani na wao at any point. So I used to sleep with those dogs every day.
What?
Every day, every day.
What?
Ikifika 8, najua nalala na hizo mbwa from 8 mpaka around uko saa 4.
How many dogs?
They were three.
Wow.
They were three dogs.
Hapa Kilimani tu.
Yeah, they were three dogs. Hizo mbwa, they were very trained.
My God.
Yani, ni kitu zilikuwa zimezoea.
Okay.
They were very used to sleeping with human beings, with females. Na qualification za hiyo place nikienda, lazima don't be big bodied. You'll have to be small bodied. Usikuwe msichana mkubwa.
Lazima ukuwe mwembamba.
But mi sasa nilikuwa naona, nilichukulianga hiyo kama ona tu maybe the way you find maybe strippers kuna qualifications ama hizi zingine. So mi sikuona hiyo kitu kama, I didn't see it as a red flag or something.
What about your friend mwenye alikudirect kwa hiyo job? Wakati sasa
Alikuwa ameambiwa na mzazi wake. So the parent were in connection with that person.
Oh.
Akamwambia amtafutie mtu, so akaopt mtu walikuwa wanasoma na yeye.
Okay.
And I guess that girl hata hajui the parent kitu yenye huwa anafanya ni ile, hata ya hajui. Yeah. So mi nilikuwa nalala na hizo mbwa. So venye nilitoka kwa hizo mbwa akaniambia, that is your first job yenye nimekuonyesha.
Yeah.
So akaniambia this room, hii room ingine, number one, usiwahi fungua.
Yes.
That was not my duty to open that room. Kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa, alikuwa anakujanga kufungua hiyo room. So me I used to cook food. Si unajua hiyo ni kazi yangu. So hiyo kazi ya kupika chakula, hiyo chakula ingekosa nyama daily, that was a rule.
Okay.
So kuna mtu alikuwa anakuja, anachukua nyama, anakatakata na machine. So ilikuwa na freezer, kulikuwa na freezer ndani. And what made me know that kuna freezer, okay, huyu mtu alikuwa anakuja anatoa nyama, haikuanga ati itakaa locked, hapana, but nisiwahi fungua. Najua yani place nitatoa kifungua, but nisiwahi fungua. So mimi alikuwa anakuja anatoa nyama, alafu ananipea, mimi napika.
Yes.
But sasa mi nikipika ile nyama, the way you usually taste nyama ndio ujue kama imeiva. Hii nyama hivi, nashangaa what is not happening. Hii nyama haiivi, haiivi kabisa. So kuna time fulani venye unakatanga tu nyama ingine inaanguka or something. There is a piece that fell down, nikasema niachane tu nayo. Venye ilikaa hapo, it started removing water. And so I was like, hii nyama inatoa maji.
Ni gani?
Ilikuwa tu, okay, sikuwa na question or anything, but niko na shangaa tu. Nikajiambia maybe ni juu mimi kwetu hatuna fridge.
Oh.
So
Imekaa kwa friji sana.
kwetu kaka, so nyama yenye haijakaa kwa fridge, maybe it start remove, inaanza kutoa maji or something.
Oh.
That is what mimi nilijijazianga. Nikasema maybe ni venye tulitolewa kwa fridge, so hata sikuwa nashindania. But hii nyama nikikula na feel but ya hivi yes, lakini utataka kuikula tena. It is addictive, as in unakula but unafeel unaitamani kukula. So that was my routine. So ikafikanga siku moja nikasema na hii room yenye naambiangwa nisiingie inatolewa tu nyama, kwani kunaendaje?
Yes.
But ndio nikakuja kuonanga in that apartment ulikuwa unapatanga kuna mtu alikuwa anakujanga na gari. Kumbe hiyo gari kuna siku nilichungulianga tu nikiwa kwa balcony ya kitchen. Hiyo gari ilikuwa inatoanga wrapped bodies zimefunikwa na karatasi. So hizo wrapped bodies ndio with time ndio nikakuja like wakiongea walikuanga in partnership with a mortuary. Kuna wale watu wanakuanga wamedisown watu wao wenye wamekufa.
So walikuwanga in connection with those people. Mili kama hizo wanachukua, wanakuja, ndio wanaweka huko ndani wanakula. If not so, unapata like kenye nilikuja kujua this wealth yenye unapata watu wako na wealth, it comes from a lot, because hawa watu ilikuwa inafika usiku around saa 7, saa 8 huko, walikuwa na having meeting, ilikuwa inakuja. Si nilikwambia mara ya kwanza nikienda aliniambianga sio wao peke yake, kuna a group.
Yes.
So that group ilikuwa inakujanga saa 6 ya mimi nawapea chakula, but then wanarudi wananiambia niende nikalale.
Usiku. Yes.
Wakiniambia niende nikalale, kumbe they used to go and change their attires.
Okay.
Alafu wanaenda in the middle of the garden. Kwa hiyo hiyo ilikuwanga on compound na kulikuwanga na ka garden. Hiyo ka garden walikuwa wamebuild ka kitu kanakaa ni kama curtained or something. Inakaa tu kama ka box wenye unaweza jenga ka curtain hivi.
Yes.
And then hapo ndani sasa. So hapo ndani ndio ulikuwa unapatanga wameenda and then they start doing their things. So I never knew walikuwa wanafanyanga rituals.
Usiku.
Yeah.
Wa?
Those were rituals zenye walikuwa wanafanyanga. Na kenye alifanyanga nijue ni time fulani venye nimeona ni kila siku kila siku, nikaamwanga kuchungu kutoka.
Yes.
My room didn't have a balcony.
Okay.
Natoka naenda kwa sitting room, ndio unapata kuna mlango wa kuingilia kitchen, ndio utaona hiyo garden and the viewpoint sasa ndio utapata sana.
Yes. Yes.
So mimi nikaendanga nikapatanga nikasikianga hizo mavitu, hizo masauti, wanatoa hizo masauti wakiworship. I never knew that they were worship, walikuwa na
Devil worshippers. Mm-hmm.
mimi sikuwa najua.
Yes.
Na ndipo nilionanga mtu akiambiwa aingie, so na walikuwa wanaongelea mambo na do, like their rituals was all about money, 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 money.
Mm-hmm.
So hapo ndipo nilianza kupata ile hofu.
Mm.
Huyu madam after a point akaanza kuniambia, si uko na marafiki? Nikamwambia, yes, I have friends. Nikienda huko mimi nilikuwa nimeendanga na kabambe. Akaniambia nitakupea hata simu, but I want you to be inviting your friends. Alafu ukisha to invite, kumuinvite, nitakupunguzia mambo na kulala na umbwa, I'll take you to another level. So siona mimi nitafurahi juu sasa nitaacha kulala na umbwa.
Mm.
Sasa mimi hizi other levels mi sikujua ni nini.
Yes.
So beshte yangu fulani nikampigianga nikamwambia akuje anitembelee.
Pole sana. Mm.
Sasa juu na yeye huyu madam alikuwa na make sure hiyo simu si eti ilikuwanga ya kila siku. Ni at some time ananipea hiyo simu, alafu at some time ananinyang'anya. Hata mpaka alikuwanga, they used even to make me like atanitengeneza ile yenye anitengeneze nywele kila mahali I look good, mpaka nguo, then anipige mpaka picha, ananiambia, anaanza kuniambia, now post yourself, upostie marafiki zako, you tell them how you are living a good life.
Ukae smart. Yes. Mm-hmm.
Hivyo sasa. So unaona status zangu ukienda kuview, unaona I'm in a luxurious life, niko na maisha poa, nini nini.
Yes. Mm.
So tena nikwambia kuja unitembelee, utaona unakuja kutembelea mtu anakaa poa, so you will have ni kama utakuja like kujibamba or something na huyo mtu.
Yeah. Eh, utakuja mbio tena. Mm.
So mi venye nilikaa hivi sitaki kupeana rafiki yangu, that is where alinitoleanga gun. Uko na marafiki ama hauna?
Mm.
Do you have friends or you don't have friends?
Mm.
It is either you give us your friends ama 6 feet under. So ukiangalia gun ile kabambe yangu, hata kama sikuwa nakaa nayo, siko na line, niko na contacts.
Mm.
So that is where I had to text one of my friend. Akakuja. Venye alikuja, hiyo siku tuli have fun. Si hatuku have fun.
Okay.
In fact hiyo siku hata nilikuwa nakaa, hawakuwa na hiyo mchana sasa, si alikuja mchana. Hawakuwa na ile ati kuniharass. They were treating me nicely. So huyu beshte yangu na alikuwanga ameniambianga beshte yako akuwe ni wa kulala. Nikamwambia ni sawa. Lakini sasa mi sikujua kumbe akikuja kulala hatarudi.
Huwa.
Na ni venye sitakangi uzuri those parents never, mama hakuanga ameambia mamake place ameenda.
Yes.
So mimi huyo best yangu alikuja, tukaenda mpaka tukaloiwa kwenda kwa swimming na sijai kanyanga hata swimming tangu niende huko.
Yes.
Akakujanga, tukaenda na yeye swimming, tukakula, tuka have fun, akanisaidia kufanya kazi za nyumba.
Yes.
Venye ilifika usiku, akaniita kwa room yake huyo madam. Akaniambia sasa, I want you to go to your normal work. Huyo rafiki yako ni sasa nataka baki na yeye hapo. Nikamuuliza beshte yangu anataka kumfanyia nini? I started even getting worried.
Yes.
Nikamuuliza unataka kufanya nini rafiki yangu?
Mm-hmm.
Kwa sababu akaniuliza, akaniambianga unani question kama nani?
Eh.
So mimi sikuwa na any option. I had to be quiet, to remain quiet.
Mm-hmm.
Mimi nikaambiwa kama kawaida, you know your work.
Yes.
So kazi yangu ya kwanza ilikuwanga dogi.
Yeah.
After dogi nimemaliza na najua masaa yangu ya kumaliza. Ningoje mpaka time fulani au wakuje ni waserve. Sasa mi rafiki yangu I don't know. But najua venye aliingia huyo madamu ni kama there is something that alikuwanga anatumianga through the hands. Ndio maana unaona like me my hands I don't prefer kusalimiana.
'Cause tangu ukuje kwa hii studio nimeona mikono zako zinakaa hapa.
Yeah.
Nikuulize, we kuweka mikono hapa hivi. Sasa nimeona kutoka studio uingie studio umekuwa tu hivi. Ulikuwa affected na nini ndio mikono uache kupeanga watu kusalimia watu?
Si akinisalimia at some point. Okay, sio uko peke hata kwenye nilienda kwa pili atakusalimia. And then I don't know where the dizziness was coming from. You fall asleep and then watakufanyia tu vituko.
After amekusalimia. So once anakusalimia unalala.
Yeah, ile you will lose your consciousness.
What? So kumaanisha kuna kitu ingine ilikuwa ina happen.
Yeah. But I never knew what was happening.
Turudi hapa kwanza kwa dogi before uende huko kwa pili. Now, hapa sasa not kwa dogi, hapa kwa nyama. Umesema this nyama ilikuwanga ya watu. Hii nyama
Hii nilikuja kujua later venye niliona
kama umeipika for how long?
nikiwa nimekaa sasa mwezi imeisha. Unajua you never know.
Ukipikanga nyama za watu. Pia ulikuwa unakula hizo nyama? Nyama ya binadamu ina taste aje? Kwa sababu mimi sijui, hata viewers maybe ako like KG ina taste aje? Can you please nini jaribu kuni?
Iko addictive.
Eh?
Iko addictive lakini haitaste ni kama nyama imeiva lakini ni tamu as in.
Addictive aje?
Si kama unaona venye utakula nyama ya ng'ombe alafu feel umetosha kula nyama. Hiyo hutosheki.
What? Okay. Wewe ungekula kama kilo ngapi kwa siku?
Hiyo ndio walikuwa wananiforce nikule sana than food.
Nyama za watu. Okay, kando na nyama za watu, chakula gani ulikuwa unapika ndio wakule na hii nyama ya watu?
Any food lazima iwekwe nyama zote.
What? Vitu gani uliona mpaka ukajua ni nyama za watu? Kwa sababu mtu ako like kuna two parts maybe, kuna kapart maybe uliona.
Venye walianza venye walianza kuleta, venye nilichungulianga nikaona wanaleta hizo vitu, kuna ambulance.
Yes.
Nakwambia ni kama walikuwa in partnership with the mortuary.
Oh, yenye walikuwa wanawapea hizo mili.
So venye wakikuja wakizisha offload, ndio niliona hizo vitu zinabebwa zinapelekwa huko kwa hiyo room.
Yes.
But sasa ukiwa umecover unajua kuna mahali hapo ndipo nilionanga like a certain leg like wamebeba but a leg that was outside. But sasa after some time because of curiosity, kuna time mimi nilifunguanga hiyo room kama nioni. And that room ilikuanga na freezer. So that freezer, alafu chini kulikuwa na mitungi.
Yes.
Mitungi ilikuwa na damu.
What?
Mi sikuwa najua hiyo damu ni ya nini.
What?
Only to come to know after they sacrificed people their blood. Huko ndiko walikuwa nayo kwa mitungi.
What? What?
Sasa leave alone that whatever made me.
What? Yes.
Sasa ile kitu inaniumanga sasa zaidi, ilifika point now I was in my menses.
I usually suffer from cramps ile kabisa up to date.
Yes.
So mi nikamwambianga si feel poa.
Yes.
Nikamwambia naumwa na cramps. Akaniambia, "Hey, you are on your menses." Nikamwambianga eh. Venye nilimwambia eh, huyo madam aliniambia, "It is okay, but I want you, nataka tuende mahali." Si nikamwambia nitakupandisha level.
Yes.
Nikamwambianga eh. So alinipelekanga kwa nyumba ingine. Penye alinipeleka kwa hiyo nyumba when I was in my menses, I found other women. So hao wanawake ni kama walikuwa in partnership na wao. They used to suck my blood with their mouths. Alafu wanaitolea kwa chupa.
What? Your blood? Oh my God.
Sasa like damu yangu yenye na bleed wanaisuck na midomo yao alafu wanaiweka kwa chupa.
Jesus.
It's sometimes there is a point yenye niliambiwa, nilipewa chupa moja ya like hiyo damu ni siku ya kwanza niliwekewa alafu nikapewa nikunywe mimi mwenyewe.
Jesus Christ. Hii damu yako ya periods. My God. Oh.
And then they never even used to care about me having pain or anything. So for those 5 days nilikuwanga tu najua huko hata ndiko nilikuwa nakaa. So me I was not using the sanitary pads.
Hizi vitu ziki happen, ulikuwa umeambia hata your mom ama your dad?
So nisha disconnect from talking to them.
But you had your phone.
Nilikuwa napewa simu once na nitaongea nayo hapo, wanachukua.
So lazima wajue unaongea na nani.
Yeah, na kazi yangu haikuwa kuongea na familia yangu, ilikuwa kuongea na marafiki zangu wenye nitawaletea.
Yes. Ndio kuwa sacrificed.
Ndio nitawaletea. So mi never knew kama okay, mi kitu yenye sijaelewa up to date. My friends just used to come. But mimi like hatukuwa tuna have any bond na wao as in. So sikujua place wanapelekwa. Mi siku have kujua where they were going or anywhere. Up to date hiyo ni kitu sijawahi jua. Sikujua that up to now sijaijua place walikuwa wanaenda.
Yeah. Yeah.
But sasa mimi for those 5 days zenye nilikuwanga na have my periods, I never used to wear my pads. Nilikuwa napewa kitu inakaa kama container, hiyo ndio nableedia. And then wanachukua hiyo damu wana transfer kwa chupa. Mi sikujua walikuwa wanafanya nini na damu yangu. Up to leo sijaijua. I've never known.
Wa.
Siku ya kwanza tu na ya mwisho, my first day of my period and my last day ndio nilikuwa napewa tu naambiwa nikunywe that blood.
Jesus Christ. Pole sana. Then?
So ilifika to a point jambo fulani wakiongea, ilifika sasa pia mimi walikuwa wanataka kuniengage in mambo na sacrificing or something, and this is what happened. Mi si nimekwambia they were collecting my blood.
Yes.
Kuna time mi I fell into a deep sleep that day, hata hawakuniambia nilale na umbwa. Na ni hiyo tu yenye unapata they greet you, alafu you fall into a deep sleep.
Yes.
So me saw myself going into an ocean or somewhere kujaribu kutupa an egg, kutupa mayai.
Yes. Unaenda ocean.
Niliona like si nimelala.
Yes.
Nilijiona kwa ocean na nimepewa mayai nirushe ndani.
Yes.
But me, despite all these things, mi nilikuwanga prayerful.
Okay.
Because me I'm raised in a family kwenye Christian family.
Christian family. Yes.
Juu mi hata nilikuwanga nafanya imbisha high school, primary nilikuwanga cheerleader wa CU.
Wow.
So kwenda kurusha ile mayai mi I don't know what happened, niliamka. Opening my eyes, I found myself surrounded na watu na those people, including that lady mwenye alikuwa ameniandika. Walikuwa wamenisurround holding, sikutupa,
After umetupa hii mayai. Ulikuwa ndio unataka kutupa.
ya nikaamka.
They were holding some things like this. Sijui nini hizo walikuwa wameshika and then wamenisurround.
Usiku.
Yeah.
Wakiwa wangapi wamekusurround?
They were around 7 or 8. I couldn't count, but walikuwa wamenisurround me like me, venye nimelala hivyo wamenisurround wote.
Walikuwa Oh. Yes. Wow.
So venye niliamka, mmoja nikasikia amekasirika sana.
Yes.
Akaniuliza, "What have I done?" Ndio huyu mmoja akasema it seems like she is over. Sasa walijua walikuwa nadhani niko unconscious. At it seems ni kama niko surrounded with the Holy Spirit, ile maybe ile maombi or something. And then pia mnaona my parents are also prayerful.
Okay.
So hapo ndipo akadismantle akasema, "Let's go have a meeting."
Yes.
Ndio mimi huyu madam akaniambia, "Can you wake up?" Ile sasa hata aliniharass sasa, aliniamshanga akaniambia, "Umefanya nini?"
Yes.
Akaniuliza, "Do you have a Bible in your room?" Nikamdanganya hapana.
Yes.
Nilimdanganyanga hapana, but nilikuwanga na ile Bible yangu ya high school.
Okay.
Nikamwambia hapana. Akaniambia, "Can you go?" Kwanza mimi mwenyewe ndio nikashtuka nikajiuliza, alafu niliamka nikajipata I didn't have clothes, I was only covered with a wrap.
Okay.
Hiyo tu ndio ilikuwa imenicover.
Okay.
So kwenye niliona nimekosea nikaona sasa like to them nilifanya makosa. That is it. To them nilifanya makosa. So from there wakiongea in the meeting, si ni kama waliniambia niende kwa room.
Yes.
Ndio sasa nikasikia wakiongea, akasema that lazima wata have to make some rituals ndio mimi wani sacrifice. Akaambia huyo madam, "You are aware that when you ukileta an employee huku hafai kulast more than 5 months kama hajakuwa sacrificed."
What?
And so mimi ndo nilikuwa nafaa kuwa sacrificed.
My God.
So that is where now I started dancing because sina access ya mtu yoyote wa familia yetu.
Yes.
Hii place nafungiwa, sijui nitatoka aje, and I don't know what to do.
Yes.
So mimi I prayed. I prayed and I prayed and I prayed.
Yes.
And it was just like luckily after like a week, huyu madam siku moja alisahau kulock the main door ya kutoka, though gate ilikuwa imefungwa.
Yeah. Saizi umekaa hapo how long?
Huko nimekaa almost 4 months plus.
Yaani hizi vitu zimefanyika kwa hiyo miezi 4 tu yenye ulikuwa hapo.
Ndio nakwambia, nilikuwa hata nishazoea kulala na mbwa. My period niko sure this is what is going to happen. And sasa nikienda kupeleka damu yangu, the way they are sucking me, I will even find men or people. And I will also have those ladies wote, I'll have to suck their private parts wote.
What? Jesus. Hizi vitu zinafanyika tu hapa Kilimani.
Yeah.
And also now mtu anataka kujua, kwa sababu watu wanakufuatilia wanataka kujua after doing these things with dogs, hizi dogs zinakaa tu kama zinatoka mchana mnakuwa nazo huko nje ama zitakaa tu huko?
Hizo zinakaa tu, but they are being fed, utaziosha.
Yes.
After you are done with sleeping with them, utaziosha.
Yes.
Lazima uzioshe. They stay clean.
Unazioshia tu kwa hiyo room?
Nitazichukua, zitatolewa zipelekwe in another room zioshwe.
Okay.
That room walikuwa wanaziweka ikiwa like place special for that to happen.
Unadhani hizo zilikuwa dogi za kawaida according now venye sasa ulikuwa unaziona, kwa sababu unajua ndio ulikuwa nazo one on one. Ukiziangalia zilikuwa dogi za kawaida?
Nilikuwa naona tu ziko za black, but ukiangalia the actions, sijui, the actions talked more.
Wakati unalala, kwa sababu sasa ulikuwa ina sijui naweza semaje, mahali penye ulikuwa ni mahali ni kama uko kwa ulikuwa kwa katikati ya shetani, wacha tuseme hivyo. Wakati sasa after doing these things, when you go to sleep, nini ulikuwa una experience?
Sikuwa naweza kulala. Up to date, I don't like, sipatangi ile ati nilale tu ile kwenye unalala peacefully.
Kivipi?
Because that thing is still in my mind.
6 hours umelala tu. Okay.
So unapatanga I was advised by somebody, there is a certain pill, dawa timenye sasa na feel it is now more and more. Nikisha kunywa hiyo dawa ndio napata ile usingizi ya mtu kama amekufa or something, ile yenye hautajielewa. Not dreaming. I don't like dreaming. Hiyo tu hiyo usingizi ni kama, but me sleeping ile normal sleep, I don't experience that. I don't.
So uwezi toka tu huko tu, ah, nimechoka, wacha nilale, uwezi.
That thing is still in my mind.
In your mind, yeah.
And that unapatanga saa zingine nimekaa, nikiwa tu nimekaa hivyo nikianza kufikiria hivi naanza kulia, so I avoid. Ndio maana unapatanga nikiwa kwa nyumba nitakaa kwa nyumba sitatoka, but I'll make myself busy. Heri nirudie kuosha hata vyombo mara 10 ama nifanye nini, lakini sikae tu ati nimekaa. So from there penye aliachanga mlango imefunguliwa, nilipatanga room ya kutoroka, but sasa gate ilikuwa imefungwa na singetokea kwa watchman. Watchman ako na masharti yake.
Yes.
So mi nilirukianga kwa fence.
Yes.
Nilirukianga kwa fence, nilipandanga ukuta.
Ukuta ilikuwa inatoshana aje?
Ilikuwanga ukuta but it is electric.
What?
But ni kiumungu, that place that day stima zilikuwa zimepotea.
Oh.
Like ukisikia tu Mungu, God answers prayers. Aki nilikuwa tu nakaa hivi naambia Mungu, God, mi naomba tu nitoe hii place.
Before uchomoke, you talked about kisu. What was happening with the kisu?
Si alikuwa ameni threaten.
Yes.
If I don't follow that.
But hata before kwa reception ulikuwa umeniambia ulikuwa unadungwa visu.
Kwenye nilichomwa ni kwenye nilienda next.
Oh, so twende tu pole pole. Okay, sawa sawa.
Huyu ni kunithreaten, alikuwa ananithreaten na maybe kunichapa at times. But sasa huyu hiyo kisu hiyo siku alikuwa amenithreaten nayo.
Okay.
Yeah.
Tuendelee, eh?
So mimi nikatoroka.
Yeah.
Kutoroka niliendanga nikapatananga na a certain woman. Nilienda nikajikanga kwa street, sina fare. Sijui nitapiga aje simu.
Hawakuwa nakulipa hiyo 40K.
Wapi? Hiyo ilikuwa tu yenye nilikuambiwa kwa mdomo, but hakuna pesa niliwahi pata.
So mwezi ikiisha hauko unalipwa?
Hapana.
Really?
I swear sikulipwa. Na sikulipwa.
Haukulipwa hata 10,000 maybe 15,000?
The only thing yenye alifanya hiyo mwezi ya kwanza, aliniambianga, see your parents know that ulikuja kazi.
Yeah.
Yeah. Give me their number niwatumie 5000.
Yeah.
Na akatumianga my dad 5000 through my line. Si through line yake, through my SIM card.
Oh. Yes.
Akatumianga babangu 5000.
Yeah.
Na hiyo siku akanipea simu, nikakiwa imenikalia hapo, akaniambia waambie uko sawa. Like ile kuna I say ni sifu hiyo place kabisa.
Okay.
So even my dad was so happy. Nimeenda niko place poa, niko poa. But hakuwa anajua whatever I was going through.
Yeah.
So nikatoroka. Kutoroka me I went and met a woman. Kai.
Where ulimmeet wapi?
Nilienda nikakanga mali tu chini kwa barabara, but si mali like ati kuna pitwa magari. Nimeenda kwa ni kama ka certain ka street hivi.
Kachochoro.
Yeah, nikaketi hapo ndani. Sasa hapo nilikuwa nafikiria sasa ni kutembea nitatembea ama nitafanya nini ndio nirudi home. So mimi kupatana na huyo mwanamke akakuja akaniongea, aliniongelesha vizuri.
Yes.
Tukaongea, akaniuliza ni nini shida, nikamwelezea. Akaniambia mi ni kama shetani alikuwa ametumwa hiyo time ama kulikuwa kunaenda aje.
Yes.
There is a woman who is looking for a helper. But huyo ni mzuri.
Okay.
Badala ya uende home ukateseke and you still need money, uende kwake.
Ndiye akwambie ule ni mzuri, alijuaje huku ulikuwa unateseka?
Mimi nilimuelezea.
Okay.
Juu aliniuliza mbona umekaa hapa nini, nikamuelezea everything.
Yes.
So huyu na yeye aliniambia, with the first comment yenye aliniambianga na wewe ni mrembo.
Yeah.
You can comfortably help us. Nikamwambia help you Kuhelp nayo mimi unless nataka tu kazi, hakuna kitu ingine naweza wasaidia nayo.
Yeah. Hiyo word help us.
Akaniambia,
Hukutaka kujua to help them how, in which way?
alikuwa ashaniambia wanatafuta house help.
Okay.
So I can be a good like aliniambia I look to be obedient, sikai like kukua like kama wale wasichana wa kazi wenye wanasumbuanga.
Okay.
So unaona? So mimi nikamwambia it is okay. Ndiye akanipeleka kwa hiyo madam fulani. It was a woman. So mimi nikaenda kufanya kazi ya nyumba.
Ilikuwa karibu na hapa ama ilikuwa mbali mbali?
Ilikuwa mbalimbali kidogo. We even entered a car.
Okay.
Yeah. Tukaenda na yeye. So mi sikujua kwenye naenda. Hata kama there is nothing like doing devil worshippers, ni mateso. Mimi nikaenda ni kama nimeenda job. So this was the huko nako nimeenda sasa kuintroduciwa kwa wanaume malaya or something, if I may say it.
Okay.
So huyu madam kazi yake ilikuwanga kutumia wasichana, anawaitia wanaume, wanakuja wanalala na wao, alafu wanalipa huyu mwanamke na hata walipa.
What?
Mi nimeenda kama job, alafu after 2 days, wiki hiyo siku 2 unatreatiwa vizuri. I don't know kama inakuanga tu ya kuwelcome ama kunaenda aje. Niliendanga wenye alini welcome, akaniongelesha vizuri nini nini. Mi si hata ile hata sikumuelezea what I was passing through there, but ni kama walikuanga na conversation na huyu madam nini nini. Akaniambia ni kama waliongea, alielezewa na huyu mwenyewe, akaniambia mimi sitakupea umbwa ulale nazo. Si kulikuwa kwingine ulikuwa unapewa umbwa.
Yes.
Akaniambia mimi sitakupea umbwa ulale nazo. But you are a human being, si ndio?
Yes.
Akamwambia mimi ni human being. I'll give you a fellow human being. Nikamuuliza fellow human being, nikamuuliza sasa up to this point nimefika mahali nimemuuliza human being, nimekuja kazi ya human being ama nimekuja kazi ya nyumba?
My house help. Yes.
Huyu madam akaniambia mimi nakupea human being na kazi ya nyumba.
Okay.
Sasa mimi nikasema acha ningoje nione huyu na yeye venye anafanya. Imefika to a point and I feel niko stressed. I don't know how I'll reach out to my family. I don't know how I'll do.
Lakini before hata uende huko, juu ulikuwa ushatoka kwa hii nyumba ya kwanza uko nje. Mbona hukufikiria maybe uombe hata help, you go home?
Si unaona mwenye niliomba help aliniambia badala ya kwenda nyumbani, it is better tu nikusaidie na kazi, usiende home kuteseka.
But ulikuwa na bad experience kwa kazi ya nyumba. Kitu haikuclick kwa akili, maybe uende akawa the same person.
She talked to me nicely like a mother.
Okay.
The way alikuja akaniongelesha, venye tuliongea na yeye, I even felt like ile closeness, ile closeness.
Yes. Huyu ako afadhali.
Venye aliniongelesha, I felt that closeness.
Yes.
So mimi venye niliingia kwa nyumba nikaongelesha vizuri. That is why sasa huyu mwanamke na yeye siku ya kwanza nikaona mwanaume fulani amekuja. Nimeshafanya kazi ya nyumba. Amekuja. Akaambiwa we have a new hot cake in the house. As in, amepata a new person, not like the other ones. Akamwambianga, by the way, you like petite people, so we have one.
Yes.
Na naambiwa nikiwa hapo.
Ukiwa unasikiza.
Sasa mimi kitu yenye najiuliza, we have a new cohort in the house.
Yes.
Nini? Nikakuwa like sasa what is not happening? Nimekuwa sasa yani at this point mi nimefika tu place yani naona sasa my life is a miserable life. Na sasa kenye nitafanya, nilifika place nikajiambia nini, if I was born to do this kind of things, God, you knew when I was being born, na ulijua sababu ya hizi vitu zote, na kwa hivyo I'll just do what they want. But ilikuwa ngumu. So huyo mwanaume nikaambiwa niende naye kwa room na ni do whatever that man pleases to me to do. Mimi nikapelekwa huko ndani.
Yes.
Huyu mwanaume kumbe ameletwa alale na mimi.
Okay.
So hata hataki kulala na mimi the normal way. Anataka alale na mimi through the back, the anal side, huko nyuma.
Yes.
Mimi nikaanza kukataa. Kwanza kukataa, huyo mwanamke alikujanga akaniambia, unataka kuangusha kazi yangu. Akanitandika, akanichapa, akanichapa, akanichapa. Juu ule mwanaume amekasirika ametoka.
Yes.
Juu nimekataa. Akanichapa akaniambia, na wewe hujui kenye nitakufanyia. So nilileteangwa 3 men later on. Nikaambiwa sasa, now that tumekataa hiyo na it was just a simple task, you will have to sleep with all these hao wanaume watatu.
Yes. Wow.
So venye mimi nilianza kukataa, ndio sasa alianza alinifunganga mikono na nyuma na akanifunga miguu na amenifungilia kwa kiti. Hakuwa na struggle. Kenye alifanyanga, alichukuanga kiti ya plastic, alafu alikuanga na akachukua meko gas akaweka hapo kando. So alikuwa anachoma kisu, ananiekelea, anachoma, ananiekelea. You see, so unaona hata I don't know huku ananiekelea hata huku like hata kwa mapaja.
Anakuwekelea wapi? Naziona.
Ni venye sasa siwezi anza kuinua nguo, but huku kuna hata utaona hapa kama hapa kwa paja kuna hiyo tip mpaka ya kisu.
Wow.
Yeah. Anachoma, ananiekelea, anachoma, ananiekelea.
Yeah.
Akaniuliza utacomply ama utacomply? Nikamwambia direct I'll comply.
Anakuwekelea kisu ikiwa moto. What? My God.
Nikamwambia I'll comply.
Yes.
That is what I told her. Nikamwambia mimi nita comply. So venye alinichomanga mguu, hii ilikuwanga kidonda, yani to next time ilikuwa hii ilikuwa imekatangata, hii blister iliponanga after ilikanga for some months. Kwanza hii ya mguu hii hapa joli ilikuwanga part hivi.
Yeah.
Hata this alama yenye unaona hapa ni yeye alinigongeshanga, si eti ni yeye.
Yes. Hata ile ya magoti.
Ni yeye alinigongeshanga hizi alama. Mimi sikuanga na dentist because me I was not used to be raised in a violent family.
Yes.
Ananichoma, ananichoma, ananichoma. Akachananga na mimi akaniambia utafanya ama utafanya. So when this man came, nilikuwa nalala na wanaume hao wote.
Wow.
Kuna at a point utapata mpaka nilala na wanaume 6 at once.
Jesus Christ.
Na sikuwa na option. Sasa huyu kenye alikuwa anafanya, food ndio atanipe kidogo. But sasa utapata like lazima na lazima na lazima nilale na hao wanaume, na wakimlipa mi hanilipi. Alafu huyu alikuwa na advantage juu unaona wazazi wangu hata wajui niko kwake.
Yes.
So hakuna relative anajua mimi niko kwake. So like alikuwa anachukulianga hiyo ni kama an advantage or something.
Yes.
Akaniambia mimi hata nikiweza kuua saa hii, no one can follow up with me. That is what she used to tell me. Ananiambia either nikuue ama nikufanyie nini.
Yes.
Right now you're a slave. To me you're a slave.
Yes.
You are nothing. You'll only have to do what I want.
Yes.
Na sikuwa peke yangu. Kulikuwa na wana other ladies. So after umetumika kuja kwake like under that role, alikuwanga na place kama a room inakaa ni kama BNB amejenga. So huko ndiko like ulikuwa unarudi unapelekwa. Na huko you will have to comply with what a man says.
Okay. Okay.
If any case ujaribu kumess na mwanaume, akosee, akwambie like umemkosea, ambie ule, you will have to suffer.
Atakuchoma. Kuna wenye saa zingine kuna wenye walikuwa wanachoma na mpaka pasi.
What?
Pasi ikiwa moto.
Pasi moto. Anaekelea mtu hivi.
But sasa kenye alikuwa na make sure hata haribu uso yako.
Oh.
Because when a man comes, atambua achague, hata taka like ukue na dents.
Na kikitu kwa uso.
Hii itamharibia market. Unaona? So ulikuwa unapata if you are pretty, you will suffer a lot. Because wewe ndio ulikuwa unapata like you are wanted. So ilikuwa kama there is a point yenye a certain man, kuna mwanaume hata alikuwa ameshazoea akamwambianga, alimlipanga pesa nikiwa hapo. Akamwambia amempea, ilikuwa around 100,000. Akamwambia nimebook huyu msichana for a whole month. For a whole month. So ilifikanga a whole month huyo mwanaume, na ujue sasa tushaekeshwa hizi nini za family planning.
Oh. Mshadungwa.
Yeah.
Ish.
So mimi niliekwa hiyo kitu kama hata sitaki. Sikuwa nimewahi tumia family planning.
Wanakuweka aje na utoke kwa nyumba?
Si akona daktari wake.
Oh my God.
Akona daktari wake.
Anakuja kwa nyumba.
Yeah.
So wewe venye uliingia kwa hii nyumba ni hivyo.
Yeah.
Jesus Christ.
Akona that thing I was even forced to work with that family planning. Na umewekwa family planning na huna hata mtoto. Because me, that is one thing that I used to fear. I used to fear to put those things. Juu sijapata mtoto na nilikuwa naona like it will make my life miserable or something.
Yeah.
So huyu mwanaume akalipa 100,000. So mi nilikuwa naenda, yani ilifika to a point ukiambiwa fanya hivi na huyu unafanya tu. Huyu mwanaume akwambia ufanye nini, wengine wanakuja wanaanza. So unashangaa mwanaume amekuja na kuambia umlambe huku nyuma, unaanza wapi? But sasa ilikuja ikakuwa routine.
Jesus Christ. Jesus Christ.
It became a routine na ikakuwa sasa you are even used to it. Na hauna option. That is the only option.
Yeah.
So hapo ndipo nilikaa hivi, mi nilianza tu kujiambia mimi sasa it is like my life is, this is what I was born to be.
Yeah.
Ama nilifika mahali nimeanza kuquestion Mungu, namuuliza Mungu, katikati ya wale watoto wenye uliumba, mimi ulinichagua nikuwe nafanya hizi vitu zote. Nikamuuliza, nilitoka home, niliacha shida nyumbani, nikakuja place nilienda, it was dramatic, hectic and everything.
Yeah. Yeah.
Kwenye tena nimeenda Mungu, ndio nimekuja, this is the life.
Yeah.
So mimi huyo mwanaume tulianza kuongea na yeye. Sasa tushazoeana. Tulianza kuongea na yeye. Nikamuuliza, uko na mtoto? That was my first question. Nilimuuliza, do you have a kid? Akaniambia, yes, I'm a married man. Nikamuuliza, do you have a girl? Akaniambia, yeah, I have 3 girls. Nikamwambia, that time I was only 19. Nikamwambia, I'm a 19 old girl. Mtoto wako amefikisha 19 years. Akaniambia, kuna mmoja mwenye 19. Unaweza furahia sana mtoto wako angekuwa anafanyia hizi vitu zenye unakuja kunifanyia. Because you sleeping with me ni kama kulala na babangu mzazi, ni kama kulala na mtoto wako.
Yeah.
We stayed in that room like 3 hours talking, talking and talking. Huyo mwanaume akaniambia, akanipromise ata find a way anisaidie kuescape. Because kuna venye ungelipa huyo mwanamke umwambie unataka kwenda na huyo mtoto mahali, huyo msichana mahali, ukiwa like trusted client.
Oh.
Si anyone, a trusted one. Akubali uende na huyo mwanamke alafu utamrejesha. Bora agreement ni umrejeshe.
Yes.
So nikamwambia mimi hata sitaki unisaidie na kitu. Nataka tu kujua venye nitatoka huku. Nikamwambia mimi I'm the first born kwetu. I was looking for a job, but this is not the kind of work yenye mimi nilikuwa nimekuja kufanya.
Yes.
Nikajaribu kumwelezea, nikamwambia I have tried my level best to work.
Yes.
Nikamwambia mpaka hiyo story ingine. By the grace of God, aka feel that pain and aka feel like sasa atanisaidia.
Yeah. Mm.
Akaniambia give me around one month.
Mm.
Within that one month, si ilifika to a point, yes amelipa, but amekuja, but si alikuwa anakubalisha kuingia na bag yake or anything.
Mm. Yeah.
Amekuja ameniletea food na halali na mimi.
Mm. Mm.
So to that point akanisaidianga, akaambia mwanamke anataka kutoka na mimi, aende na mimi.
Mm.
Akakubali.
Mm-hmm.
Nikamwambia mimi hata sitaki unipeleke mahali, just drop me kwa Nairobi town. Nairobi town. Akanidropingi Nairobi town na akanipeanga some money, alinipeanga around 500 shillings.
Okay.
Ndio nikatorokanga, nikaenda home.
So wakati alikuwa anatoka na wewe, alisema anaenda na wewe wapi?
Alisema anaenda na mimi, anataka kwenda na mimi. Sasa but as long as you want to go with the person kukaa naye kwako, yuko allowed.
Yeah. Oh.
Alafu mrudishe.
Okay.
Yeah.
Bora tu umelipa vizuri.
Yeah.
Aha.
Bora umrudishe. That was their terms and agreement.
Okay.
Na sasa akaniambia now that nimekutoa, that means sitairudi hiyo place tena.
Yes.
Juu at one point sasa leave alone that nikikwambia mimi nimelala na kuna mtu saizi ako kwa government hivi, nimelala na yeye hivi, na si moja ama wawili. I have two people right now. Kuna mmoja, one of them is a governor somewhere and another one is an MP somewhere.
So I mention tutaki maneno.
I can't mention them, but I've slept with them.
Mm.
They have used me.
Mm.
They have tortured me.
Mm.
Leave alone sasa hata huyo au bishops. Father, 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 a father. Father wa Catholic.
Mm. Pia alikuwa anakuja huko.
Father wa Catholic.
What?
Now priests.
Wanakuja kuhaya.
Yeah.
What?
And they know whatever is going there.
Hapa Kilimani tu bado.
Wanajua kila kitu yenye inaendelea, but they can't rescue those people. They can't at all, at all, at all.
A father anakuja kufanyia hivyo.
At all, at all, at all. Hawezi watu.
What?
They can't, they can't.
What? Haki mbinguni tutaenda kama tutafika kama tumechoka. Ai. Mungu tusaidie tu.
They can't.
Ai.
Sasa mimi venye nilitoka hapo nikaenda home. Nikaendanga nikapatanga like sasa everything is so much different now. Ikalifika place my sisters, they are no longer in school. Mzee ako home nini nini.
Wakati ulikuja sasa home, kwa sababu watu wanataka kujua nao umetoka kule, hiyo muda yote huku unaonana na wao, unaongea na wao. Wakati ulifika walikureceive aje? Na nini uliwaambia, what you went through there?
Yeah.
Walikuchukuliaje baba, mama?
Kitu ya kwanza niliambiwa niende hospitali. You don't know if kama ni mimi ni mgonjwa, kama nimeambukizwa ugonjwa.
Yes.
That is number one.
Mm-hmm.
So kitu ya kwanza my mom took me to a public hospital. Nikamwelezea everything.
Mm-hmm.
So venye nilimwelezea ni nini nikatibiwa, ni Mungu tu sikupata mtu alikuwa infected akaniambukiza ugonjwa.
Okay.
That is the only thing that I usually thank God.
Mm.
But sasa nilikujanga tena after kwenda nyumbani, nikaitangwa job kwa shop, baby shop in Nairobi again.
After umekaa kwa how long?
Nilikaa home, sikukaa sana, I spent like a month.
A month.
Wapi huko kwa pili?
After umetoka kule kwa pili ulikaa how long?
Like 2 to 3 months hapo.
Aya, after umetoka umeenda home. Ulirecover ama ulipona ama ulikaa huko muda gani ndio tena urudi Nairobi?
Nilikaa home like a month sasa.
Okay.
Ndio sasa nikaenda nikaitwa job ya baby shop.
Yes.
It was a legit job.
Mm.
But after doing one month, huyo madam alikataa kunilipa pesa yangu. That is what made me Nikaacha kazi up to date.
What? Mm. Oh.
Like alikataa kunilipa na nikijaribu nilijaribu hata nikiweza kuonyesha text utaona akinitishia akiniambia yeye ni advocate wa high court.
What?
I tried to nikikuonyesha hata hizo text hapa saa hizi, nilijaribu kumwambia.
Yes. Nionyeshe ndio niamini pia mimi.
Nilijaribu kumwambia anilipe, akaanza kunitishia akiniambia yeye ni advocate wa high court. Nikajaribu kuplead, nikamwambia me I'm talking to you as a daughter.
Oh, pole sana. My God. When you think
Leave alone that sasa kitu ingine yenye imefanya hata nikafeel sina
Good evening. Sitasema hiyo jina. I thank you for opportunity that you had given me to work in your shop. Acha nisome watazamaji waisikie. Ukisikia majina ziko kisitataja. Good evening, blah blah blah. I thank you for the opportunity that you have given me to work in your shop as your employee for the short time that I have been there. But I would like to request you to kindly, naona natumia words kindly, pay me for the extra week I have worked in your shop before I sign the
resignation letter.
Yes, paper. Haya, akakwambia we clear your pay when you clear with the business as sorry, had already informed you. This is quite unprofessional to DM at 7 p.m. After clearly having a meeting with the manager. Blah blah blah. Followed your internal process on clearance. Kuna majina hapo sasa wanataja ndio najaribu kuruka. Was there anything that was not clear with you, me with blah blah blah? I was informed about the we kuacha kazi sasa like an hour ago. 1 hour imepita, and that's why I have texted you immediately. According to how I know, the only thing that can secure my payment is not signing the letter until I have been fully compensated. Ni refu. Wacha nisome ya last. That is your decision. Sadly, prolonging that means you don't get paid. Sasa nikuulize, under the Employment Act 2007, an employee should not be required to sign.
Nilimwambia according to venye hata ukiangalia according to the labor laws, nakwambia nilikuwa nimeingianga shule at first to do law. Unafaa kulipwa kwanza ndio uresign. But yeye anakataa. Anasema ni sign ndiye anilipe, meaning nikisign my contract naye itakuwa null and void. So sitapata any usaidizi or anything.
Wacha nisome the last one ndio tuendelee na story. Kwa sababu naona yeye alijibu. Hiyo jina sitasoma. I'm a advocate of the Higher Court of Kenya. Please proceed as you deem fit. It is your inasema nini? Prerogative. I'm also tired today. Let's speak on Legal matters tomorrow. I can advise accordingly, then good night.
So,
Hiyo ndio reply, si ndio? Then ukamfuatia pale, but kuna moja imekuwa deleted. Why? Mbili.
Nani?
Hii, si kuna hii ya chini ulidelete. Why? Hizo mbili za mwisho, si kuna hiyo na ile.
Hiyo nilikuwa nime screenshot nitumie mtu, but hapa ndipo nilimjibu nikamwambia venye aliniambia ni nini, nikamwambia I don't know if you are threatening me, but what I know is I'm kindly pleading with you to settle my payment. I have no problem with you and I have nothing against you. I'm asking as your daughter because you're like a mother and you understand me fully.
So wewe ulikuwa unafanyia kazi lawyer,
Nilikuwa nafanya kwa baby shop.
but yeye mwenyewe ni
Ni advocate wa High Court.
advocate, ndio lawyer, si ndio lawyer, si ndio?
Alikataa kunilipa.
The question is amekuambia unaweza proceed now, si ndio?
Nifanye venye nataka now that amekataa kunilipa.
Yes, but now leo hii watu wakajitokeza umpeleke kotini, unaweza ama umetupiliwa pesa hivyo?
Yeye hana shida. But sasa shida, before niambie mambo ya kuresign, aliniambianga ndio hii shida yote itokee. Aliniambianga that contract zenye tumesign, tulisign wrong contract. Unaona? Akatu request tumrudishie contract.
Ai.
So venye nilimrejeshianga hiyo contract, unaona sina contract ya kusema iko hivi na hivi.
Oh, wow. Oh, wow, hauna.
So I don't have the contract itself.
Ungekuwa nayo ingekuwa better.
Ingekuwa rahisi. Sina contract yenyewe. Hata ningeenda police station, that 22,000.
Unamdai how much? 22,000. Hii hata acha tumwachie tu, kuna mtu tu atakupea 22,000, si ndio? No need ya kumpeleka kotini, si ndio? Hiyo tumwachie Mungu, kwa sisi ni watu wa Mungu, si ndio? Kuna tu mtu atakupea 22,000 akulipie tu, alipe na amalize hiyo issue. Ama unaonaje? Kama kuna mtu anaweza kupea 22,000, si ni hivyo tu? Yeah, so kama uko pale umefeel hiyo side unaweza msimamia 22,000, ni hivyo, na wengine nyota chip in. Now, right now ufanye kazi. Unafanya nini sahi?
Sifanyi job because now me job nimejaribu hizi za kuajiriwa, they have really mistreated me. Ilifika to a point I had tried to kuuza mahindi
Hii ya kuchoma ama kuchemsha?
kuchemsha, but nilikuja nikaibiwa vitu.
Yes. Turudi hapa kidogo before tufike kule about your dad. Bado ako uhai?
Yeah,
Na sahii mguu inaendeleaje yake?
bado haijapona.
So kumaanisha bado anafanya tu ile boda.
Anafanya boda but hafanyi, like anaenda 2 days anaacha, but sasa anashughulikia my siblings.
So saa hizi akapata usaidizi anaweza enda hosi.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Tunajua God atakam through, si ndio? Watu wetu ni wazuri sana. Najua babako ataenda hosi na mambo itakuwa sawa. Ukisema haufanyi kitu na uko Nairobi, una survive aje?
Sasa mimi nimekaa kwa beshte yangu.
Best. How do you trust her?
Okay, let me be open, nisidanganye. Already mi nilionanga my body have already been used.
Used.
Na I don't think there is anything yenye sija experience. So that is where mi nilikuja nikapatana na beshte yangu anafanyanga kazi kwa streets. Anajiuza. And I chipped in. Because
Hata uogope ukisema.
sasa why will I, okay. Hata nikidanganya, that is the reality. It hurts. Sikupenda. Lakini that is something that sijui venye nitasema, lakini already nilishakuwa introduced. Nishakuwa exposed. Nishakuwa used, nishaharibiwa life. Unaona?
What?
Nishaharibiwa life.
Yes.
Already mimi, like it is like my future is Imeisha kabisa or something. So ndio maana mi I don't see it as a big deal going on the streets or sleeping with them at the moment. But it is not my place.
Na saizi ukapata good deal. Umesema hiyo sio big deal kwa sababu ushaharibiwa. Sasa ukapata good deal, like you go back to school or somebody akuhelp uende majuu fanya kazi ama uwekewe busy. Which one utachoose?
I prefer kuwekewa job na shule.
Job na shule. Your school fee ya kunini hiyo ni law inasomewa how many years?
7 years.
Law na udokta almost the same.
Nilikuwa nimalizange huku KSL hizo 2 years, alafu niende campus 4 years, alafu nirudi nifanye ATP one year, niende pupillage one year.
So ukaekewa kazi na ulipue shule, you are good to go. Which job or which business?
Me I would prefer either a spa ama tu hata baby shop iko tu sawa. Na niliapa mi mwenyewe nikasema hivyo venye amenifanyia, know that she's threatening me because she has money.
Baby shop.
One day ile siku nitapata pesa, nitafungua maybe one baby shop maybe or something of the sort.
Like today, how much money do you want for you to go back to school, also to open a business or that baby nini business?
Okay.
Like in total, ukipata, yes.
In total. Okay, for my school ulikuwa unapata nalipa maybe per semester, there were three semesters.
Yes.
Zilikuwa zinalipwa 47,000.
Okay.
Hii ingine ilikuwa inalipwa 45 na ya mwisho 42.
Okay.
That is an yearly ya shule. Alafu sasa for opening a baby shop unapatanga because of all the essentials zenye zinatakikana around 500 to 700,000.
Yes. So if today you get like 2 million,
Yeah, nitarudi shule na nifungue job.
hiyo ni full nini school fee na business. Do you trust in God?
Yeah, trust in God.
Like, do you truly believe in God? Do you believe in miracle?
Yeah.
Haya, watu wangu, huyu ni msichana mdogo sana. Uko 21? 21. Ni msichana mdogo sana. Tusimwache tu apotelee kwa streets. She has a bright future. If you ask me, kama tunaweza kumhelp, yani mimi sifanyangi show za kuhelp by the way, but when I get one, I do it. So if you feel her story imekutouch na una feel KG, I think I have that power or I have that nini, I can help our guest, kwa sababu to me ni small sister. Kama ata get help kupata kwa mtu, kutokana kwa mtu yote, I will say thank you na atakuja kushukuru, si ndio? So mtu maybe anashangaa atakupata aje ama atapitia njia gani ndio akuhelp.
And before I say about helping, mi kuna kitu ningependa kuomba.
Yeah.
If you know you're there, you have money. Acha kumisuse wasichana wadogo.
Yes.
You find kama sasa unapata hata naweza kuonyesha ni something that siwezi wataja. I see my phone right now.
Yes.
They have like three people or four people. Kuna wenye wako kwa government. Some of them are big people.
Hebu nionyeshe mmoja. Hatutaonyesha nini. Nyinyi hamtaona. Hata mimi unajua napenda kuamini. Mimi ni kama nani wa nini wa Biblia. Lazima aliguza kwanza ndio akaona na ni ukweli. So mimi nikiona hivi ninaamini.
Naona huyu mtu. Huyu mtu ni mwenye hajaweka picha yake. Naona hata nimemsave tu na nini yake.
Hata tu nione. Hata tu nione.
Huyu mtu, hii namba ya huyu mtu nimemsave tu hivyo. Juu anakuanga na range or something.
Hajaweka foto yake.
Ameweka picha ya Raila.
We.
You find because you have money or something,
Huyo ni governor ama senator?
Ni advisor wa Ruto.
Ish.
Mmoja, one of them,
We? We?
one of his advisors.
What?
Acha nikuonyeshe mwingine.
Na mbona wakusaidii na wako na do?
They only want to use you and that's all. In short,
Yaani umemeet these big big people na hujasaidika bado.
may I swear to God,
Ama ni wewe ndio uombange usaidizi pia?
me I'm an open person.
Huo nawaambia simniekee biz.
Leave alone that. Sina kwambia kuna alikuwa amenidanganya ati atanisaidia niweze kurudi shule na nisaidie nisimame kiti ya MCA. Let me show you, mpaka akanitolea kisha cover photo ya hiyo kitu. But akarudi tena after getting what he wanted, he chipped in and went.
Kama uko na mtoto msichana, muombee sana.
Acha nikuonyeshe.
Pray for that. Not only msichana, hata kijana. Tuombee sana watoto wetu.
Acha nikuonyeshe hiyo picha.
We, this here.
This is not something that I'm telling you, ama nilitengenezewa mpaka cover photo just to believe or something.
Wow. Hii ni noma. Hey.
These people are using people out here, but they don't know their backgrounds.
Yeah.
Because huwezi niambia, nimekwambia leo nikakwambia mi niko sina food, sina anything. Pesa ya food huwezi pata, lakini you have the guts kuniita kwa klabu. I come, unibaie pombe. Mpaka alikuwa amenitengenezea.
Eh. Hey, hey. Je, umejisajili kama mpiga kura? Mpaka amekuandika hon. Hey, hey, hey. Eh. Wa. My God.
They are only using people.
Young girls, eh?
Yeah. But hakuna kitu anamsaidia nayo or something.
Yes.
Many reasons why utapata mi kuna kitu nilisema at times unapatanga mtu mnajudge mtu maybe or something, but you don't know why.
Yeah.
Kama wewe venye tulipatana na yeye, we just met somewhere in a mall.
Yes.
Na after tuliongea tukajuana and something vitu kama hizo, alianza kuniambia atanisaidia, akajaribu kuniambia venye like he will help me and everything.
Yes.
But he also had, alikuwa na conditions zake. Si ati alikuwa ananisaidia bure. Condition yake ilikuwa I act as okay, aliachananga na bibi yake. So I play that role.
Why?
To an extent, a certain time amenipeleka mahali. And that place, the only people there were big people. Mi nimekula na mpaka governor. Nimekula niye na those big, big people tukiwa na yeye. But he wouldn't even help me or do anything.
Nataka upeane nambari yako kwa wale watu watataka kukuhelp, maybe wakurudishe shule ama kutafutie job, si ndio? Job ambayo itakulipa tu fiti, a good job, then mahali penye utakuwa na stress, ndio? So peana nambari ya simu, sister.
My phone number is 07 68 57 33 32.
Yes. Rudia.
07 68 57 33 32.
Yes. Okay. Jina.
Jina ni Charlene Wanjiru Change.
Thank you so much, Charlene Wanjiru, for coming. Thank you for sharing your story with our viewers. Tuna hope mambo itakuwa sawa, si ndio? Tuna hope God ata come through na utasettle. Na utaacha hii mambo ya kuzunguka hapa pale hapa pale hapa pale, maana uko miaka kidogo sana already uko na bad experience, ndio? Ushafikia wazito, yaani wewe penye hata umefika sasa, hata sasa tutasema nini? But we believe in God. God ata come through na mambo itakuwa sawa. Na ile siku mambo itakuwa sawa kwako, don't forget other people.
Ukipata mtu ako na noma, ako na shida, you help that person, isn't it? So thank you so much. Also, I want to say thank you so much for always tuning in. Nyi mmekuwa watu wa nguvu sana. Mmekuwa watu wa nguvu sana, na kila wakati tutakuwa tunaletea stories za kuelimisha na kuhamasisha, story ambazo zinaelimisha both families, community, and also story ambazo zinakujenga, zinajenga your faith. Yeah, so tuna make sure tunagonga kila kona. But before I sign out, kama uko pale nje na wewe ni kijana ama mdem ama uko pale nje na una feel your passion iko kwa video and photography and videography ama computer hivi, we have that package. You can visit us or call us through 0712 776576, 0712 776576 utatupata. Na pia kama uko na story, by the way, haijalishi uko wapi, kama yeye ametoka Rongai, maybe wewe unatoka Kisumu, maybe unatoka Thika ama unatoka Kawangware ama wapi, tunakukaribisha sana. Tupigie ukaweza kushare story yako na utasaidia mtu mmoja ama wawili pale nje. So thank you so much, we love you. Let's meet in the next video ama story. Nitawezana. Bye bye.